Haya jamani, Baba Karobo tayari ameshapona na ameweza kunyanyuka kwenye kiti ambacho kimemtesa kwa muda mrefu. Naombeni tumpongeze Mdoli kwa kazi nzuri ambayo kaifanya. Tumwambie hongera Mdoli, kwa sasa pigania ndoa ili uweze kuolewa na Baba Karobo. Pasa na Martin, hiyo kazi tunamwachia Kichupa. Lakini kuna kitu nimenoti hapa kwa Hansi. Inawezekana Sonia asiolewe na Hansi ama akaolewa kwa sababu Hansi amesema hivi, kwa mujibu wa dini yao haikubali ama hairuhusu kumuoa mwanamke ambaye alifunga ndoa ya Kikristo. Je, Hansi ni Muislamu ama ni Mkristo? Lakini pia sentensi hiyo ilikabiliwa na sentensi ya kwanza ambayo inasema Sonia, ningeweza kukupenda. Hii maana yake sidhani kama Hans anao muda tena na Sonia. Mambo ni magumu, lakini possibility ya hawa wawili kuweza kuona ni kubwa. Nitakwambia hapo mbele. Nikuchombeze kitu kingine, Karobo na Kichupa wameenda kula chipsi, baadaye wapite kwa sehemu ya kusuka nywele, then wakirudi wakute baba amepona. Binafsi nina wasiwasi na ugomvi mzito ambao wanaweza kuukuta wakiona Pasa na Martin wakiwa wanamgombania Mdoli kwa sababu waliahidiana kabla ya kufika eneo la tukio Mdoli ahakikishe kwamba anakuwa na Pasa. Sasa ikionekana Mdoli bado anakataa kuondoka na Pasa ingawa Baba Karobo amepona, lazima kutazuka mambo mengine. Anyway, nitakupatia brain code hapo mbele, just relax. Karibu Kibox Media na Dr. Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Tutakwenda kuichambua hii episode kufocus kwenye next episode. Je, ni kitu gani ambacho kitakuja? Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Pasipo kupoteza muda, take a break kisha tuanze mchakato kwa kina. Tukianza na concept ya Baba Karobo, kunaweza kukaibuka ugomvi kati yake na Pasa pamoja na Mdoli kwa sababu akili ambayo Mdoli kwa sasa anayo ni ile akili ambayo alipandikizwa na Kichupa kwa sababu ya kufanikisha jukumu la kuweza kumshawishi Pasa na Martin, yani tuseme aliongezewa nguvu ya ushawishi ili kuweza kusaidia Baba Karobo apone. Na kama unakumbuka, Pasa na Martin walipofika wakauliza, je, huyo Kisoda mnayemzungumzia ni yule ambaye tunamfahamu au vipi? Maana yake wanamuogopa. Je, kwa nini wanamuogopa? Na Kichupa huyu atakuja kutumikaje kama njia ya ukombozi kwa upande wa mgogoro ambao utaibuka kati ya Baba Joan kwa maana ya Baba Karobo na Mdoli, pasipo kusahau Pasa na Martin? Well, ipo hivi. Mdoli dhumuni lake ni Baba Karobo apone, halafu tayari aanze kupandikiza hisia za kumpenda aweze kuolewa naye. Muda huo Pasa na Mdoli walikaa wakakubaliana kwamba mara baada ya Baba Karobo kupona lazima uambatane nami nikufanyie mchakato wa kila kitu, tufunge ndoa, si ndivyo? Sasa inakuja kuonekana Mdoli baada ya Baba Karobo kupona anabaki kung'ang'ania upande wa Baba Karobo, kitu ambacho kinaweza kikamchanganya Pasa na Martin. Sasa ni kipi ambacho kinaweza kuwa solution ya hili? Ipo hivi. Akili ambayo Mdoli anayo ni ile akili ya kuwatia ushawishi. Manake kuna nguvu ambayo imewaingia, I mean Pasa na Martin, wakiamini kile kitu ambacho wanakifanya ni sahihi, lakini hawajui kuna nguvu ambayo ipo ndani yao. Kwa hiyo ili nguvu hiyo itoke, manake lazima Kichupa au Kisoda arejee ili kuitoa nguvu ile, hatimaye wote wajione katika mlingano sawa, na itokee kwamba hakuna makubaliano ambayo Mdoli walikubaliana na Pasa kuhusu kuoana. Sijui kama mnapata hiyo concept. La sivyo, kama akili hiyo itabaki kichwani mwa Mdoli na Pasa, maana yake ugomvi utakuwa ni mkubwa zaidi kiasi ambacho Pasa na Martin wanaweza kufanya mchakato wa kwenda kwa mganga ama kwenda kutafuta njia nyingine ya kuweza kumrudisha Baba Karobo katika hali aliyokuwa nayo. Sijui kama nanipata hapo. Yes. Kwa hiyo ujio wa Kichupa pamoja na Karobo unaweza kutupatia picha ambayo itaonekana mara baada ya kumwona babake amepona, lazima Karobo atafurahi sana. Lakini kama ikatokea Karobo na Kichupa wakarudi, halafu baba akiwa katika situation ile ile ya mwanzo, inaweza kuwa ni ngumu kidogo, lakini ni rahisi kwa upande wa Karobo kwa sababu Kichupa amesema atamsaidia kutafuta uniform za shule, aanze shule mara moja. Kwa hivyo tunategemea kwamba kama kweli Baba Karobo amepona kwa saizi, kwa staili hii, na ikatokea means nyingine akawa kilema kama kawaida, mlemavu akakaa kwenye kiti, basi Karobo atakwenda shule kwa sababu ya Mdoli kuweza kumsaidia. Sijui kama hiyo concept imekaa sawa. Anyway, upande wa Hansi pamoja na Sonia, kwa mujibu wa sentensi ambayo nimekwambia hapo awali, Hansi hayupo tayari kumuoa mwanamke ambaye ishafunga ndoa ya Kikristo. Kwa tafsiri hiyo, maana yake inawezekana Hansi ni Muislamu, lakini kwa nini walimtafuta mchungaji? Sijapata jibu sahihi hapo. Na kama ndivyo, basi ndoa inawezekana ama isiwezekane. Kama Sonia atakubali kuwa Muislamu, if kama Hansi ni Muislamu na akakubali kusilimu akaingia huko, maanake ndoa itakuwepo, na ambacho kinatakiwa ni talaka tu iweze kutolewa, halafu binti aolewe. Sasa katika hili kuna junction moja ya muhimu sana. Kipindi Sonia anarudi nyumbani kuomba talaka kwa mume wake, if ikatokea hivyo, manake atamkuta Baba Karobo akiwa tayari ameshapona. Sasa situation ya kumkuta amepona lazima itamrejesha kwenye mawazo ya zamani, ndoa yao jinsi ilivyo. Manake Baba Karobo, kwa mujibu wa Sonia amesema Baba Karobo alikuwa hana uwezo wa kumhudumia, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu kwa saizi kama atakuwa amepona, manake atatafuta kazi, atapata, na uwezo wa kumhudumia mwanamke atakuwa nao. Kwa hiyo kama Sonia akaja kuomba talaka na akakutana na situation ya Baba Karobo kupona, sina hakika kama ataomba talaka exactly. Lazima atarudi katika kumpenda mume wake, na ndoa kati yake yeye pamoja na Hans inaweza kaingiwa na doa. Japokuwa Hans amesema hana muda kumpenda Sonia, kwa hiyo anaweza akamwacha kwa sababu ameshaolewa na asimpe option ya kwenda kuomba talaka. Sijui kama hiyo concept imekaa sawa, nafikiri imekaa sawa, si ndio? Yes. Swali ni je, ni kipi ambacho Baba Karobo ataanza kukifanya mara baada ya kupona? Ni kulipiza kisasi kwa wale watu ambao walimsababishia ulemavu, ama ni kuwasamehe na kuanza kufanya mchakato wa kutafuta kazi? Tuone kapata kazi, ameanza kuihudumia familia kwa maana kumpeleka mtoto shule, Karobo aanze shule na aanze kujifunza Kiingereza, aje azungumze na Joan, na reaction ya Joan baada ya kuona Baba Karobo amepona itakuwaje? Atakuwa na furaha sana. Muda huu tunasubiri kuona je, mke wake kwa maana ya Mama Karobo aliyeondoka na kumkimbia mume wake katika wakati mgumu, akirudi atamsamehe na kuendelea naye ama hatamsamehe? Japokuwa sisi kama watazamaji, sisi kama mashabiki hatupendi kuona Baba Karobo anamsamehe Mama Karobo kwa kile ambacho amekifanya. Ni heri amtimue ili abaki na maisha yake. Sasa mpango mkakati wa director na mwandishi wa script ni kutufanikishia kwamba Mdoli na Baba Karobo wanakuwa sawa. Watapendana vipi na kuwa mke na mme, hapo ni kipengele cha ziada. Lakini kama akili ambayo Mdoli, amini akili ambayo Kichupa alimpandikizia Mdoli ndiyo ambayo inafanya kazi kwa upande wa Pasa Martin, so ikitoka tunaamini itakuwa rahisi kwa Baba Karobo kumpenda Mdoli na hatimaye tukaona mama mzuri akiwa anamlea mme pamoja na mtoto ambaye kwa muda mrefu ameukosa upendo wa dhati kutoka kwa mama. Nafikiri mpaka hapo nimekuchambulia vizuri na hakuna concept ambayo nimeisahau. Nimependa sana namna ambavyo Joan anajaribu kumfariji Baba Karobo na kumtia hamasa Karobo kwamba Kichupa na Karobo wapambane. Yani ni namna fulani ambayo kwenye jamii huwa inatokea mtu amekosa msaada, lakini kuna watu wa karibu ambao huwa wanakuja pale na kumpatia msaada, hatimaye maisha yanabadilika. By the way, furaha ambayo nipo nayo kuona Baba Karobo amesimama kwenye kiti, sidhani kama ana uwezo wa kuielezea, ila nimetamani wewe uniambie ni kwa namna gani umefurahi kuona Baba Karobo amepona na kila kitu kinakwenda sawa hivi karibuni, maana sasa series ndiyo inaanza, kwa sababu kama kapona maana yake kuna junctions nyingi ambazo zinakuja huko mbele zikionyesha namna ambavyo amepona na kile ambacho atakiamua mara baada ya kupona. Upendo alionao Kichupa au Kisoda kununua maepo mawili, sijajua moja ni la nani, lakini kuna tafsiri moja kubwa. Inawezekana Baba Karobo akapewa epo moja, halafu na Mdoli naye akapewa epo moja. Hii itakuwa na maana fulani hivi. Anyway, sijajua ameplani kipi, lakini kwenye next episode kunaweza kuzungumza zaidi. Finally, mimi sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha uchambuzi. Make sure una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina. See you until the next time, but You may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond if possible. Ciao.